بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442، katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kutaja alamatu saa al-kubra, alama za kiyama kubwa. Miongoni mwa alama hizo al-khasfu wal-mashu wal-qadhfu. Al-khasfu ibtila'u al-ard liunasin, ardhi kuwamiza baadhi ya watu wakadidimia katika ardhi. Walmashu tahawulu suwar nasin lisuwarin qabihatin kalhayawanat. Masakh ni kubadilika sura za watu zikawa sura mbovu kama sura za wanyama. Walqadhfu ramyun liunasin min as-samai bilhijara, kupigwa au kuteremshiwa mawe kutoka juu kama vile walivyofanywa watu wa Lut. ومن ذلك ثلاثة خسوف كبرى، هي خسف بالمشرق والآخر بالمغرب والثالث في جزيرة العرب. Na watu kuzama katika ardhi na kudidimia katika ardhi kutatokea mara tatu. Na hapa kinachokusudiwa ni kule kudidimizwa kukubwa kwa watu wengi sana, kumezwa na ardhi katika upande wa mashariki ya ardhi na magharibi na katika bara Arabuni. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكون في آخر الزمان خسف وقذف ومسخ. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hili jambo litakuwa katika mwisho wa zama kabla ya kiyama. Khasfun, na watu watadidimizwa katika ardhi, wa qadhfun, na wengine watateremshiwa mawe kutoka juu kuangamizwa nayo, wa maskhun, kadhalika watu kugeuzwa sura zao kutoka katika sura za wanadamu wakageuka katika sura mbovu za wanyama. Ni wakati gani huo haya yatatokea? Idha dhaharatil maazifu, zikidhihiri zana za mziki zikawa zatumika kwa wingi. Sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo leo limeenea sana. Leo mwimbaji wa mziki huitwa star, nyota, celebrity. Kana kila mtu atamani kuwa mfano wake, ajulikana huyu ulimwengu mzima, achukuliwa ni mtu wa maana, kumbe ni mtu katika wanaosababisha adhabu ya Allah. Yaani ukitaka kujua katika wale watu wanaosababisha adhabu ya Allah, mmoja wao ni huyu mwimbaji, lakini watu wakamchukulia ni mtu wa maana, hasa ni wasababishaji wa adhabu ya Allah, wal billah. Wal qainat, waimbaji wanawake, na leo wapo pia wengi.
Ustuhillat al-khamr, na pombe ikahalalishwa, watu wakawa walewa hawajali. Kiufupi yote haya yarejea fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja amepatilizwa kwa dhambi yake mwenyewe. Kwa hiyo adhabu ya Allah haishuki isipokuwa kwa dhambi ambao watu wameifanya. Na katika sababu kubwa hapa alizozitaja Mtume sallam ni maasi ya nini? Ya nyimbo na kutumia zana za mziki, kadhalika kuhalalisha kunwa ulevi. Hii pia ni katika sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبيتن أقوام من هذه الأمة على طعام وشراب ولهو. Maana wako watu katika huu umma, bimaana ni ummati al-ijaba, waislamu hao ni waislamu, na inawezekana pia wakawa ni ummat ad-da'wa. Lakini katika huu umma kuna watu watalala usiku huo baada ya kula na kunywa na kufanya mchezo na upuzi, kusherehekea sherehe za batil. Asubuhi fayusbihu qad musikhu qiradatan wa khanazir, watapambaukiwa na asubuhi wakiwa wamegeuzwa sura zao kama matumbiri na wengine kama nguruwe, kwa maasi waliolala nayo usiku kama ule. Mambo ambayo leo yaonekana ni ya kawaida. Ikifika Jumamosi watu huenda wakahudhuria katika sehemu za uasherati na watu kuhudhuria katika sehemu za maasiya bila kuogopea kuwa yawezekana mtu akapambaukiwa na asubuhi sura yake ikiwa imegeuzwa. Nasallallahu alafia. Nguruwe, yani mtu lakini sura yake nguruwe, au mtu lakini sura yake ya mbwa mfano, au wamuona ni mtu lakini sura yake ageuzwa ya tumbiri kama vile walivyogeuzwa Banu Israili. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يشربن أناس من أمة الخمر, watakunywa watu katika umma wangu mimi, katika umma wa Mtume sallam, Waislamu watakunwa al-khamr, pombe, yusammuha bighairi ismiha, wataiita kwa jina lisilokuwa jina lake. Leo utaona waita kwa kinywaji cha roho, wengine waita maji. Iite utakavyoita bado nini? Bado yarejea kuwa ni pombe na ni mvinyo, ulevi. Na wale wanaotumia kile kinachofanana na pombe katika kulewesha akili pia waingia, kama kwa mfano tumie miadarati ambayo wameenea, cocaine, brown sugar, hapa ingia marungi, mogokaa naita. Watu wengi wamekwenda wazimu, na kuna wengine washageuzwa tayari musikhu wa hum la yaarifun, yatosheleza masakh katika nyoyo zao, mtu akawa hafanyi ibada sawa sawa, pengine hamwabudu Mola wake kufanya ibada ya swala, kufanya ibada ya somo. Hii ni balaa kubwa zaidi bila wao kujijua, na si ndio wao wanaokesha. Utawakuta wamejikusanya katika sehemu, walewa, kula marungi, nyimbo zimewashwa. Zote hizi ni katika sababu za halak, asbabu za maangamivu. Lakini kuna watu hawajali, hata habari hawana, waona jambo la kawaida tu. Jumamosi bana, Kiingereza itwaje? Saturday. Huku kwetu wasema saga day, siku ya kusaga. Wasaga nini? Wasaga meno yako mwenyewe na matumbo yako. Mwisho waje kumkuta mtu ankuwa kibogoyo, kijana mdogo hana meno, Una nini? Alikuwa yuwasaga tu, mishipa imemsimama hivi. Wewe fikiria mtu masaa 6 7, hata mbuzi mwenyewe afanye hivyo. Wallahi mbuzi wewe umemshinda. Masaa 7 8 mtu yamenya tu, yaminya tu. Wewe hukuumbwa hivyo, wewe hukuumbwa hivyo mwanadamu. Wewe utafune usiku mzima. Na ukitaka kuwajua wewe Jumapili peleka gari tu barabarani, utaona watu watembea barabarani. Ukiona watu watembea barabarani ujue na mongo kao. Huwa hawatembei kwenye pavement nje ya barabara. Hawa tena zikiwa zile barabara mbili za kwenda mbio zile kama bridge, wamona iwakaa kule upande wa magari kule. Ukimwona tembea kule ujue amekesha na marungi huyo. Jamaa amekesha na marungi, usiwe na shaka. Mara tu ugongwa kafilia mbali. Ya nini starehe za kujitesa hizi? Kisha asubuhi mnaamka, ukimwangalia utafikiria amegutuka hivi, kumbe yuko sawa tu, lakini akikuangalia macho ameyatoa, ana wasiwasi. Wengine wamevunja familia zao kwa sababu ya muguka wa shilingi 50. Familia ngapi zimevunjika? Wanawake wangapi walia katika majumba, waume zao hawaonekani, wanaletewa kwenye maboksi wana shilingi 50, akila iwawa kama chizi, mwenda wazimu kabisa. Sasa hii si maskhi tosha hii, ukageuzwa mwenda wazimu, kuna usalama hapa? Sallallahu alaihi wasallam. Lakini wangapi watia akili? Wengine wachukua mazungumzo haya wakayakata, kisha wakaanza kuchekeshana. Shaona, unasikia ile? Kuna moja juzi ananiambia, do, kuna moja umeitoe na cheka kila nikisikia. Nini wacheka? Kumbe kula marungi ile. Wakitumiana wacheka, wacha kula marungi, wewe wacheka. Mambo kuchekesha. Kwa sababu ni kweli, ndivyo ilivyo. Mimi nawaambia ni kweli. Kuna watu watembea alfajiri mabarabarani kama magari hivi. Ukimuona mtu na wewe kama wataka kujaribu maneno yangu ni kweli. Ukimuona msimamishie gari pale, msalimie, vipi baba, salama. Ukimwangalia hivi ametoa jicho huku yatafuna. Mishipa ishachoka, kichwa kimemchoka, hajalala, sura imebadilika. Hii hatari. Kisha ukiambiwa haifai, iko wapi aya yasema yafaa? Ndio siku zile nikamwambia, kaa wewe, ikiwa marungi ni halali, wewe Muislamu wasema ni halali kula marungi, kaa wewe na mke wako na watoto wako mkae mle pamoja kama kabeji. Kuna mtu akataa mchuzi wa kabeji? Kumpikwa mchuzi wa nini? Wa sukuma wiki, si hula na watotoe? Na marungi pia kula na watoto wako. Mbona mtoto wako ukimwona na kijiti wa mchapa? Si halali? Halali haina madhara. Kuna mmoja ashindana halali halali. Siku moja namuona ananiambia wallahi haramu. Kunani? Mwenyewe ananiambia alikuwa na la marungi kuna vuta sigara. Sasa nataka kijiti cha kiribiti, nataka kuwasha sigara, kikaniponyoka kikaanguka. Unajua nilifanya nini? Nikachukua kingine nikawasha na kitafuta kile kingine sasa. Si umeelewa? Atafuta chazima, kinzima, chukua kingine awasha, atafuta. Akachoma, sema sijui vijiti vingapi, mpaka akakipata kile, kisha akazima kile, akaokota, akawasha. Kisha akasema ya Rabbi, balaa gani hizi? Wallahi hadha hasil ya ikhwan. Mwenyewe anieleza, sikumwambia. Si kila siku waambiwa wacha haya mambo. Sema kweli wallahi, basi tu. Lakini wao wajua. Wewe uona mtu ana akili zake kufanya vitu kama hivi mzima. Allahu musta'an. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yashrabanna unasun min ummati al-khamr yusammuha bighairi ismiha ويضرب على رؤوسهم بالمعازف والقينات. Maana miziki hiyo yapigwa katika vichwa vyao na wanawake wa kuimba na nini, watu wapiga miziki. Leo imekuwa kusikiliza mziki ni kama jambo la kawaida, bali kumetokea katika wale wanaoitwa mashehe wa kikhurafi wanaosema kuwa ni halali mtu kusikiliza mziki.
Na ndio Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah akaandika kile kitabu chake hukumu ya ala za muziki, kimshakiona cha Kiswahili. Yule aliyerudiwa katika kile kitabu ni mtu yuko huku Kenya kwetu, ashindana na wenzake, ilikuwa katika audio imewekwa kuwa ni halali kusikiliza muziki. Toa muhadhara mzima, watu wafaidike na nini? Hebu niulize sasa nikae hapa nitoe muhadhara halali kusikiliza muziki, kesho tusikie mtaani hapa huyu ameweka sijui mwimbaji gani, yule ameweka mwimbaji gani, midebe yapigwa huku, halali. Akili yako mzima wewe. Yani hakuna mambo mengine ya kuzungumza ya maana, wahalalisha vitu haram. Wataka kuingia katika maneno haya ya Mtume sallam. Hawa wako na siri ya wao kuhalalisha mziki ni kwa sababu wao wenyewe tayari wako katika vijitwari na nini. Na sasa ukiambiwa hii ni sawa, sasa hivi watu wa tariqa wa makhurafi msikitini kwa piano na nai zile ushikwa, kisha mtu akapiga huku kwa imba hivi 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 hivi, bwana umeona shekhe wako mzima amekaa hivi apiga piano, wewe kama sijui John nani yule mpigaji piano maarufu, sijui tu nani kafiri mmoja, apiga kama yeye vile, ankaa pale apiga imba yoyote, yeye wajua namna gani kutia mziki. Ah, shekhe yawaje bwana, shekhe mzima wapiga piano, shekhe mzima wapiga inaitwa nini ile na ile piga sawa sawa. Sasa hawa si mtakuja kuambia haifai kutumia hizi ni ala za mziki. Akikwambia yafaa, utamwambia basi na mbona tukataza sisi kusikiliza mziki, na si ni haya haya madudu yanayotumika. Sasa yabidi aseme nini? Halali, ili kesho sije ukamkamata ukamwambia ni haramu, kahalalisha. Watu wa tariqa hao. Tena waweza kumwona mtu amekaa pale ashike kifua. Lakini nitawapeni siri moja. Wale wanaopiga piano wale na kupiga naye waangalieni kina nani. Huwezi kupata wale wenyewe wenyewe hata siku moja watoto wao wakiwapa naye kupiga. Hupewa wale ambao ni duni thamani mbele yao. Wale ndo wakapiga piga vigoma na vitari lakini wenyewe washiki. Wenyewe mabosi bwana. Na ndio maana haya mambo hawataki kuyawacha, kwa sababu haya mambo yawabakisha wao katika ule ubosi. Wakija kwenye sunna itakuwa inna akramakum indallahi atqakum. Sasa hivi tusema babangu fulani na babangu fulani, kwa hivyo ana zaimu qaumin faakrimuni, takaweko katika daraja ile. Hawa wakahalalishia watu mziki, watu wa tariqa sufi. Kama kuna balaa imewapiga Waislamu katika asri hii, basi wallahi hili mbalaa hili khurafi utariqa huu, hii ni balaa imewapata Waislamu, hakuna mfano wake. Ndio iliyowatia kwenye shirk, ndio iliyowatia kwenye bid'a, ndio iliyowatia kwenye udhalilifu mkubwa katika ulimwengu, sababu ya hawa watu. Qala sallallahu alayhi wasallam, yakhsifu Allahu bihimul ard. Watu hawa wanaokunywa pombe na miziki na Allah atakuja kuwadidimiza katika ardhi akhir zaman. Wayaj'alu minhum qiradatan wa khanazir, na katika wao atawajalia wengine kuwa matumbiri na nguruwe. Qala Rasulullah sallam, yaghzu jayshun al-Ka'ba, katika akhir zaman kuna jeshi litakuja kuvamia al-Kaaba, litakuivunja. Fa idha kanu bibaida, wakiwa katika ardhi hivi ambayo haina miti haina chochote kama jangwa, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, wote Allah atawadidimiza chini ya ardhi. Falyahdhari almuslimuna almutakabbiruna an yukhsafa bihim, watahadhari waislamu wanaofanya kibri na maneno ya Allah na mtume wake, isije wakaja kudidimizwa katika hii ardhi. Kuna baadhi ya nchi za Kiislamu sasa hivi aletwa mwimbaji kutoka Marekani, Aletwa kwa nchi ya Kiarabu ende akaimbia, hana moja alielewalo linaloimba, hajui chochote. Go come nini, hajui chochote. Anketi mtu na kilemba chake atikisa kito takatika shingo baba. Kwa lipi? Kwa faida gani? Mwambie mtamke jina tu yule mwimbaji, hajui hata jina kulitamka kisawa sawa, lakini na yeye yumo kama nasi ya nas, na sisi pia tumo. Aletwe mwimbaji, vijana waje pale na watoto wa kike waje pale wacheze na nini, takuja didimizwa hao chini ya ardhi. Na subhanallah, leo waweza kudidimizwa watu, kisha kesho wengine wakaimba kule. Sijui hao watu wako vipi. Hapa Mombasa ndio wahi kueleza jambo, tukio lilitokea hapa. Bwana mmoja wa Marungi anaeleza, yeye mwenyewe yumo, mwenzao wala naye magati usiku kasimama, na nawahi kueleza hapa, nasikia joto, nasikia dhiki, upepo huko kweli, kumbe sakaratul maut bwana, hajui. Na gati limejaa mdomoni hivi. Mara bwana ameanguka ankufa, na wenzake wamuona, leo ankufa bwana, ankufa na gati mdomoni. Suul khatima, sallallahu alaihi. Allah tusamehe. Wiki ijayo hapo hapo jamaa wakatagati hapo hapo, wiki moja tu, Jumamosi inayokuja jamaa wamekutana pale pale wapiga gati. Ah, ile mwenzetu bwana ankufia hapa hapa. Basi afala taaqilun ya jamaa, hampati ibra? Yule ilikuwa ni mfano, ama wewe pia utakupigiwa mfano wa suul khatima pia yeye yuenda. Wengine ula magatu kuangalia mipira. Kuna mmoja angalia mpira, mara timu yake mfungwa nshikwa na hatataka nkufa pale pale. Mpira utia hatataka, moyo umesimama, ankufa. Magati na mipira. Mwafa vifo hivi vya ajabu ajabu jamani, mbona hamtii akili? Kwa hiyo tutahadhari jamani. Waliyahdhari alladhina yukhalifuna awamir Allah an yumsakhu hamiran wa kilaban, watahadhari wanaokhalifu amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isije wakageuzwa punda na mbwa. Mtu amelala mwanadamu, akiamka asubuhi akijiangalia hivi, kichwa punda au kichwa mbwa, kwa sababu ya maasi wal iyad billah. Na haya yatatokea kabla ya kiyama, katika alama za kiyama haya yatatokea. Maasi kila yakizidi, watu wajipeleka kwenye adhabu ya Allah wal iyad billah. Kikao cha kesho insha Allah taala tazungumzia ad-dukhan, Allah akituwezesha khuruju ad-dabba biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.